Mwaka 1991 alifika mtu anaitwa Mahonjero. Walipofika hapa walitaka ardhi, lakini walikaa muda mrefu, tulikubaliana kwa sababu tulikuwa uchache wa watu wakati huo, na wapi na eneo gani. Wakati huu Mbangamao hatujagawa, Mbangamao hatujagawa, ilikuwa ile nani Ngadinda, narudia, Mbangamawe hatujaigawa ardhi yetu kuwapatia Mbangamawe. Kutoka hapo wamekuja wakawa zii kabisa moja kwa moja. Ilipofika 2011 walikuja kukumbushia. Tulikata wananchi, mbona mlikuwa wapi siku zote hizo? Imekuwa kwaje? Asema sisi yule yule, nafahamu sisi kama tunavyojijua wenyewe. Ilipofika 2011 ndio tukaanza kujadiliana na yule huyu anaitwa Kilahama. Alikuwa amepima maeneo ya jirani sana huku hapa. Tuliwakatalia, watu ni wengi zaidi kupita kiasi. Rudisha alama yako hii kwa weke nje ya Rubotoro. Rubotoro iwe ndani ya wananchi, kwa sababu sisi tunataka kulima mpunga, na Ndogote iwe mali ya wananchi, kwa sababu tunataka kulima mpunga. Kutoka hapo tutakupimia nje ya hapo, tulikubaliana. Alikuwa nani? Kilahama. Kutoka hapo wakapima kweli, waliacha ule mtiririko wa kupima ili eneo ambalo lilipimwa kwanza, waliondoa wakaanza kupima upya kwenda kuweka mbele. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mazingira wakati huo, na nilikuwa nahutubia na kuhudhuria vikao vyote vya kamati zote. Ilipofika imepimwa tayari, tukaja kwenye mkataba sasa. Utatufanyia nini kuchukua ardhi yetu hii kwanza sasa hivi na isipite miaka 3? Lakini hilo halikufanyika kabisa mpaka ilipofika mwaka 2015 sisi ndio tulipoanza kuchukua hatua kwenda kutoa malalamiko yetu kwa wizarani. Tulipofika huko tuliambiwa twende tuwasaidie. Wakafika hapa wale wa VIWATA kuja kutusaidia kupima eneo hili kuwapatia wananchi. Tulipima mpaka maeneo yale ambayo yaliachwa, kwa sababu yetu tumeshampa masharti yale aende nje, alishapima kule nje, lakini maeneo yakachukuliwa na wananchi. Na inashangaza safari hii wanasema kwamba eti kabla ya kufika huyu, nilitamka mimi neno moja, afike yule wa kwanza, kama ni kweli yeye aliacha, tumuulize, je, utapata masharti yale tuliyokueleza? Lakini hii halikufanyika kwa sababu ya sisi tulikuwa tunataka kwanza tumpe kwanza atuokoe sisi. Mipaka ile iliyokuwa ya kwanza tulimkatalia na alikubaliana, tulikwenda kuweka mipaka ya mbele, ndipo ambapo sisi tuliridhia. Vitendo vile vya kuacha bila hata kututimiza hata kimoja ndio ghadhabu sisi. Kwa nini tuchukuliwe ardhi yetu eka 50,000? Hata kitu kimoja. Narudia, hata kitu kimoja. Ndio tuliamua kusema kwamba ardhi rudi kwenye mikononi mwa wananchi.
Mnamo mwaka 2011 alikuja mwekezaji Kilahama kuja kuomba eneo la shamba, lakini huo mfumo ulianza toka mwaka 1990 huko. Kwa hiyo sasa ilipofika mwaka 2011 walivyofika kuomba lile eneo, ni kweli wananchi walimuuliza maswali mengi sana. Hivi toka muda ule mpaka hivi leo ulikuwa wapi? Yeye akasema kwa kweli nilikuwa bado katika ndani ya michakato kuweza kumtafuta mtu au mwekezaji ambaye naweza nikafanya naye kazi hapa. Lakini tulifika mahala wananchi walisikiliza yale maelezo walimkatalia, lakini kafika mahala wananchi wengine walikubaliana na lile jambo. Tena kipindi kile alitoa shinikizo la kutoa shilingi 2,000 kwa wananchi ili waweze kulizia jambo hili. Lakini sasa ilipofika mahali lile jambo limekubalika, palionekana pana shinikizo, hata mkuu wa wilaya na yeye alikuwa analiafiki lile jambo. Kipindi kile nakumbuka alikuwa Sabaya mkuu wa wilaya. Baadhi ya wananchi walikubaliana na lile jambo, lakini baadhi ya wananchi walilikataa lile jambo. Ilifika mahala baadhi ya wananchi wakatia mahudhurio yao karibu watu 100, wakatuma watu kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili kuja kufanya marekebisho ya hili jambo. Lakini mkuu wa wilaya Akupenda kusikiliza lile jambo, inaonekana kuwa mwekezaji alimuelewa zaidi kuliko sisi wananchi. Basi anyway, ilivyofikia makubaliano sasa, basi ikabidi sasa yeye apewe masharti, atatufanyia nini sisi wanarutukila baada ya kulichukua ili eneo la ekari 50,000. Akasema kuwa mimi nitawaletea trekta sijui nini meka sijui Ferguson la 100 la 75 sijui lile 175. Kwa hiyo sasa akasema kuwa nitaleta na maji, lakini pia nitatengeneza miundombinu hapa shuleni pamoja na kule zahanati. Toka alivyochukua kipindi kile sasa alivyopewa ile eneo hajafanya kitu hata kimoja mpaka kufikia hivi leo. Kwa hiyo hapa karibuni mwaka huu tuseme sasa mwaka jana amekuja mwekezaji mmoja ambaye anaitwa Jenga. Huyu ndo ambaye amefika sasa kuligomboa lile eneo. Wameuzana wenyewe juu kwa juu, lakini huyu msimamizi wa shamba hilo la Bwana Kilahama huyu hajafika hapa hivi kuweza kukutana na wananchi. Ile isipokuwa huyu amechukua juu kwa juu, naye kafika hapa kafanya michakato yake. Amefanya ile michakato, naye tukamuuliza maswali mengi sana juu ya jambo hili, lakini naye akasema kwa mimi nimeuziwa, mimi siwezi kufahamu hiyo michakato yenu ambayo mlifanya huko nyuma, isipokuwa mimi nimeuziwa ile eneo. Basi akapewa masharti, ili eneo wakati ule lilipimwa kimakosa, liliingia zaidi maeneo ya makazi ya wananchi. Wakati lile eneo lilikuwa limeshapimwa na wale maafisa ardhi kipindi kile wakafanya marekebisho. Sasa kumbe yale marekebisho ambayo walioyafanya walitoa tu yale mawe kusogeza ndani, lakini coordinate zile zikawa bado zinasoma huku. Kwa hiyo mpaka hivi leo inaonekana lile eneo mawe yako ndani, lakini coordinate zinasoma huku. Sasa katika hili wananchi ndio bado hatujaelewa taratibu zipoje, au wenzetu huku juu sasa viongozi wenzetu hili jambo wanalionaje? Wananchi kwa huyu Jenga ambaye alivyofika sasa hivi, na kama atakubali hizo taratibu za kuchukua hekari 50 na kufuata taratibu zile ambazo tulizosema kuwa ule mpaka usogee kule mbele, sisi huyu Jenga tupo tayari kuweza kumwacha lile eneo aendelee kulifanyia kazi, ili mradi ifanyie marekebisho tu yale pale. Hizi sehemu za huduma za kijamii hizi hapa hivi waziache, ili jamii iendelee kufanya shughuli zake.
Kipindi ambacho anapatikana huyu mwekezaji Lutukila Mixed Farm ambao wanatamka ni Kilahama, mimi kipindi nilikuwa mwenyekiti. Kwa bahati ilinikutia kipindi hicho na tukaitisha mikutano ya alipoomba tukaitisha mikutano ya wananchi. Wananchi wakafanya mikutano yao kwa muda mrefu sana, baadaye wakaridhia kumpa huyo eneo hilo, lakini walimpa wakati walimpa masharti ya kumwambia kwamba kuna eneo ambalo umeingia zaidi wakati unapima, kwa sababu alianza kupitisha watu wa ardhi kupima lile eneo kujua ukubwa wake upo vipi. Baadaye wakamwambia hao watu wa ardhi walimopima mle wameingia zaidi kwenye sehemu ambazo wakulima wanaendelea nazo. Kwa hiyo sio vizuri, ni vizuri afanye marekebisho kusudi wananchi waridhie. Kweli watu wa ardhi walirudi tena kufanya marekebisho yale. Katika kufanya marekebisho ikaonekana kuna ekari karibu 3,100 na kidogo kama na 200 hivi. Zile ekari ilibidi zibaki kwa wananchi kwa ajili ya matumizi yao, na yeye aliridhia kwamba hizi ekari zibaki, lakini kwa kazi waliofanya wenzetu wa ardhi wao wenyewe kutekeleza lile walitoa ili kuwaridhisha wananchi, wakatoa mawe tu wakapeleka sehemu ambayo wananchi wanahitaji, lakini zile coordinates zile ambazo zilikuwepo hawakuweza kuzirekebisha. Kwa hiyo wananchi walijua kwamba utoaji wa mawe huu tayari wamekamilisha lile kijiji kiliendelea na taratibu zake za kuwapimia watu waendelee na huduma zao za kijamii. Ilikwenda hivyo, na yule mwekezaji tukaenda naye hakuweza kutekeleza yale ambayo pengine tulikuwa tunahitaji kipindi hicho. Baadaye yeye mwenyewe akawa amefariki na hata waliokuwa wamerithi hawakuendeleza lile eneo. Tumekaa muda mrefu. Mwaka jana amefika mwekezaji mwingine ambaye alileta taarifa hapo ofisini akisema kwamba lile eneo nimenunua, kimenunua kampuni ya Jenga Tanzania. Kwa hiyo tukaanza mikutano, kulikuwa na ubishi fulani wa kukataa watu kutokana na kukaa muda mrefu.
Wakasema kwamba haiwezekani na nini, lakini akasema mimi nimenunua. Swala lenyewe zito ni kwamba kwa sababu mshatoa eneo lilishatoka kwenye ardhi ya wananchi imeenda serikali, kwenye serikali kuu. Sasa mimi nimenunua kule, kwa hiyo hata mkikataa saa hizi mimi naweza nikaendelea, lakini wakati madai yenu mnaweza kupeleka serikalini, lakini mimi nimenunua serikalini. Kwa hiyo hatukuwa na namna, ikabidi tuwashirikishe wenzetu wa halmashauri, nao wakatoa ufafanuzi huo, tukakubaliana naye, lakini tukampa masharti hayo. Tukamwambia lakini wakati mwekezaji wa kwanza tulimpa taratibu kwamba kuna maeneo mengine wanatumia wananchi, kwa hiyo nayo yalifanyiwa marekebisho, tunaomba yabaki kama yalivyo, usiendeleze yale, wewe endeleza mengine, yale usiendeleze, kusudi wananchi waendelee na huduma zao za kijamii. Baadaye akaomba kwamba watu wenzetu wa halmashauri wa ardhi wapite wahakikishe lile eneo limekaa kaje. Kwa hiyo tulipita kuhakikisha, tukakuta lile eneo kweli linalimwa na wananchi wenyewe ambao kama tulivyolitaka. Baadaye katika mikutano yeye akasema kwamba mimi jamani, nina hati ambayo inathibitisha kwamba nina eka 50,000. Sasa uwezekano wa kurekebisha hii siwezi. Kwa sababu gani? Mimi nalipia serikalini ekari 50,000. Sasa mtakaporekebisha tunafanyaje sasa, kwa sababu mimi nalipia na serikali inajua kwamba nina eka 50,000.
Mimi kwa umri wangu nilikuwa mdogo, sio sana lakini mkubwa, nilikuwa na miaka karibu 23 kipindi mwekezaji wa kwanza Alhaji Graham anafika, na nilipata bahati kupata ajira ya kupima na wale watu wa ardhi. Tulipata kibarua, tulizunguka eneo hilo kwa miguu, tulipima yani kila siku tulipima miezi mitatu na nusu hilo eneo lote ekari 50,000. Lakini baadaye tulivyoona mazingira tunaenda kupima ni jirani na wananchi, tulikuja kutoa taarifa huku kijijini kwa viongozi na wananchi pia. Maeneo tunayopima ni jirani na makazi ya wananchi. Ukaitishwa mkutano wa hadhara kuwa eneo hili linalopimwa, nyinyi wapimaji mnawapima jirani na makazi yetu, hatuhitaji. Kwa hiyo hayo maeneo inabidi mpime mbele, tofauti na hayo maeneo ya makazi ya watu. Wakamwita mwekezaji akalizia, akasema nyinyi wapima mrekebishe hayo maeneo. Upande wa huku ng'ambo hii Lutukira A Majengo, mipaka ilipendekezwa na wananchi kuwa tuhamishe tupeleke, kuna sehemu moja inaitwa Sagara Nyuma, tofauti na Rubotoro. Unavuka Rubotoro, Rubotoro wenyewe walianzisha yani kikundi cha kilimo cha umwagiliaji, walisema lile bonde la muhimu sana kwa wananchi, limeanzia Dwara Kaeneko. Kwa hiyo sisi kama wapima yani vibarua kwa kweli tulienda mpaka kule na mawe kwetu tukawa tunachomeka. Sasa hatujui kinachofanyika kwa sababu sisi wataalamu.
Fahamu haraka haraka mtu aweze akafahamu hili, lakini baada sasa ya kuja huyu naye tulimueleza haya, tukajua kwamba na yeye atapita mle mle tulimkubaliana na yule wa mwanzo, lakini sasa kumbe ikawa tofauti. Ndio maana alipoanza mkanganyiko huo, kuanza kusema bana inatakiwa upite humu upite humu upite humu, baadaye ndio ikaonekana inatakiwa tufanye uhakiki wa eneo nzima. Kwa bahati nzuri kwenye uhakiki wa eneo nzima mimi nilikuweko miongoni mwa wajumbe walioteuliwa kwenda kuhakiki, na mimi nilikuwepo, tukio na watu wa wilayani. Tulizunguka shamba na eneo lote. Wao walikuwa na mashine ambayo anasema bana jiwe linaonyesha liko hapa. Sisi tunawaambia hapana. Hapa kweli lilikuwa la awali, lakini tulimwambia mwekezaji wa kwanza atoe hapa aweke hapa, kama walivyosema wenzangu. Sisi tunajua kwa majina ya mito, maana ukimwambia mtu coordinate jiwe namba fulani, mtu wa kawaida mkulima aweza kafahamu. Sisi tulikuwa tunafahamu kwa mito kwamba atoe mtu Rubotoro apeleke Sagara Nyuma, atoe Ndogota apeleke Kipaya. Yaani tukifahamu kwa mito, hata mzee yoyote ukimuita hapo ukimwambia habari za mito anakuelewa, lakini ukimwambia coordinate namba sijui nini haelewi chochote. Kwa hiyo lile tulifanya lile zoezi, tulivyomaliza tunaweza kusema kwa bahati mbaya, naweza nikasema sio nzuri, kwa sababu tulifanya tathmini ya upande mmoja. Kwa sababu sisi hapa kijiji chetu kinapaka mto Rutukila katikati, kuna ng'ambo ile ambayo wanaita Mtazamo, tuna ng'ambo hii tunaitwa Majengo. Kwa hiyo tulitathmini eneo la Majengo tu, kwamba tulipokuwa tunasema jiwe litoke mto fulani liende sehemu fulani, wakawa wanachukua kodi ile kutoka kwenye mpaka wa mwekezaji hadi pale tunapopendekeza wananchi. Kipande hicho kilipendekezwa ndo ambacho kilikuwa na ekari 3144. Lakini cha upande wa pili hatukuweza kufanya tathmini.
Watu kama wananchi, mwekezaji afate mipaka ambayo wananchi walipendekeza kwenye mkutano wa hadhara, kutoka Rubotoro kwenda Sagala Nyuma na kutoka Ndogota kwenda Kipaya.
Mimi Mimi hapo yani napoweza kuliongelea ni kwamba maombi hayo sasa inabidi tuyafanyie kazi, na tayari tulishaongea na maafisa ardhi wa Madaba wakasema watalifanyia kazi hili jambo. Kwa hiyo ni kuipushi tu liishe. Kwa hiyo kwa sababu maombi yao ni ya msingi,
Mm.
kwa hiyo kinachotakiwa ni utekelezaji. Hati sio msaafu, hati ilitengenezwa na serikali hii. Kwa hiyo serikali hii inaweza kabisa kurekebisha mipaka na kurekebisha hizo hati. Tunarekebisha mipaka kwenye hifadhi za taifa, ndugu yangu Emmanuel, kweli tutashindwa kurekebisha kwa mwekezaji eneo lenyewe ambao wananchi walimpa tu? Hatuwezi kushindwa.
Ni kweli.
Hati sio mstaafu kwamba ni ubadiliki kweli, ndugu yangu. Wao wametengeneza hofu tu ambayo ndio maana hata yeye hawezi kuanza kulima huko ambapo wao wanafanyia shughuli. Kwa hiyo sisi tunalishughulikia tu jinsi ya kubadilisha huo mpaka ni procedure.
Okay.
Kwa tutaenda nao mpaka tutabadilisha, lakini mwekezaji hawezi kufanya shughuli ambapo wananchi wanafanya, hawezi kufanya.